Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kwa jina la Bwana. Namshukuru Mungu kunipa nafasi tena siku ya leo kuzungumza na wewe. Na Mungu akubariki wewe unaendelea kufuatilia masomo yetu katika channel yetu ya The Upper Room TZ, na unaweza ukashare pia na watu wengine habari hizi njema za Yesu ili tuweze kujifunza pamoja na kwa pamoja tuweze kuukulia wokovu. Kwa hiyo leo tutakwenda kujifunza kwa habari ya faida za kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Ni neno ambalo limejaribiwa mara saba likaonekana linafaa. Na ni neno ambalo Mungu alitumia watumishi wake wengi kuliandika, na waliandika kwa muongozo wa Roho Mtakatifu. Kwa maana nyingine, manake Mungu mwenyewe kwa uvuvio wa Roho wake Mtakatifu alihusika na ndiye mwandishi mkuu wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka leo tuzungumze kwa habari ya faida ya kusoma neno la Mungu. Ukisoma katika Waebrania 14 kuanzia mstari wa 12 na 13, Biblia inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote ni utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Ukisoma haya maandiko utaona kwamba Biblia inasema kwamba neno la Mungu li hai. Maana yake kwenye neno la Mungu kuna uzima. Neno la Mungu lina nguvu na lina uwezo wa kutambua makusudi na mawazo ya moyo. Unaweza ukaenda kanisani siku moja ukashangaa kama mhubiri anahubiri na anakutaja wewe, kama mambo anayohubiri kama yamekuwa wazi mbele yako. Maana yake neno la Mungu lina uwezo wa kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hiyo neno la Mungu ni muhimu sana katika maisha ya Mkristo yoyote. Ndio maana ukisoma katika Wakolosai 3:16 inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Maana yake neno la Kristo linapokaa kwa wingi ndani yako, kuna faida nyingi zinazokuja na neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nizungumzie faida za kulisoma na kulitafakari neno la Kristo. Faida ya kwanza, neno la Mungu linaleta uzima. Neno la Mungu linaleta uzima. Hapo juu tumesoma kwamba neno la Mungu li hai. Unapokuwa unalisoma neno la Mungu na unalitafakari na unafungua moyo wako kwamba neno la Mungu likuhudumie, linaleta uzima ndani yako. Na uzima naozungumzia hapa si uzima tu wa roho, ni uzima wa roho pamoja na mwili pia. Unaweza ukaenda kanisani au ukawa unasoma neno la Mungu ukaponywa magonjwa yako ya mwili, ukaponywa magonjwa yako ya roho. Kuna wakati kuna mtu mwingine anaweza kuwa anapitia hali ngumu, hali ya kushushwa, anajisikia hali mbaya katika moyo wake. Neno la Mungu linaweza likakuuisha na lina uwezo wa kukuponya. Ukisoma katika Yohana 6 mstari wa 63 inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Na anasema maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Anasema roho ndiyo itiayo uzima. Lakini anaendelea anasema maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Neno la Kristo linaweza likaleta uzima ndani ya maisha yako. Lakini jambo la pili, neno la Mungu lina nguvu ya uumbaji. Toka mwanzo utagundua kwamba Mungu alisema na ikawa. Alisema iwe jua na likawa jua. Alisema na iwe mwezi na ukawa mwezi. Hivi vyote vilivyokuwepo, vitu vyote vilivyokuwepo hapa duniani na ambavyo hatuvioni kwa macho viliumbwa kwa neno la Mungu. Ukisoma katika Zaburi ya 33 mstari wa 6 anasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Kwa hiyo utagundua kwamba neno la Bwana lina uwezo wa kuumba, lina uwezo wa kuumba tabia mpya ya mtu, lina uwezo wa kuumba uzima ndani ya mtu, lina uwezo wa kuumba fikra mpya ndani ya mtu. Kwa hiyo neno la Mungu lina uwezo wa kuumba, haleluya, na lina uwezo Wa kubadilisha fikra na maarifa, linaweza kumpa mtu maarifa, linaweza kumpa mtu hekima, lina uwezo wa kuumba.